Na ripoti kutoka Sengerema, na moja katika habari ambazo nimekutana nazo ni huyu jamaa ambaye anatumia gari aina ya Toyota Grand Mark II. Of course tumezoea gari kama hizi mara nyingi huwa zinatumika kwenye usafiri, yani abiria, lakini jamaa yeye kaamua kupiga mzigo, na kama ambavyo unaona jamaa kabeba magodoro, sukari na vitu vingine. Imekuwaje brother, mambo vipi bana?
Ah, poa.
Wanakuita nani?
Ah, naitwa Superstar, ukipenda uniite Gingili au mzee wa siku mia.
Superstar ama Gingili?
Eh, eh,
Hii gari ni unaimiliki mwenyewe?
naimiliki mwenyewe.
Sawa, una miaka mingapi toka umeanza kuimiliki?
Tangu nianze kuimiliki na miaka 22.
22.
Eh,
Sawa sawa, ulinunua kiasi gani miaka hiyo?
miaka hiyo niliuziwa milioni 3.5.
Shughuli zako sana wewe ni nini?
Shughuli zangu huwa ni mwanzoni nilikuwa kubeba abiria, lakini fika sehemu abiria wakabana, ndio nikajimix kwenye kubeba mizigo ya duka hii.
Eh bana, sawa sawa.
Eh.
Kwa hapo wewe unamiliki duka pia?
Ah, duka similiki, ila huwa nina sambaza kwenye maduka ya hao wengine, natoa hapa mjini, wilayani, napeleka vijijini huko.
Oh. Sawa, huko vijijini kutoka hapa mjini kama umbali gani hivi?
Eh. Ah, vijiji vingine ni kama kilomita 92 au sehemu nyingine 120, alafu kuna sehemu nyingine kilomita 60.
Kilomita 60.
Eh.
Hii gari tunafahamu mara nyingi imekuwa ni gari ya abiria ambayo inaweza kabeba abiria, sio? Lakini wewe umeamua kuibebesha mizigo. Kwa sababu gani mzee? Una ndoto za kumiliki labda gari kubwa ya mizigo ama inakuwaje?
Ndoto zangu mimi ni kumiliki gari za mzigo, nikipata Kenta Fuso hivi ndio itakuwa imekaa vizuri kabisa.
Au sio?
Eh.
Sawa sawa. Na una muda gani tangu umeanza kuibebesha mizigo hii gari?
Hapa sasa na miaka kama 5 hivi nabebesha mzigo hivi.
Okay.
Eh.
Na inakulipa?
Inanilipa vizuri sasa.
Kweli?
Eh, kidogo angalau ndio maana unaona kama nilivyobeba hivi ili kikizi kidogo mafuta kupanda na namna gani ya uendeshaji, kununua spare na nini kama vitu kama hivyo.
Ukilinganisha. Sawa sawa. Kubeba abiria na kubeba mizigo, kipi ambacho unaona kwako ni bora na kinakulipa zaidi?
Inanilipa zaidi kubeba mzigo.
Kubeba mizigo.
Eh.
Eh bana, kwa hiyo umeshona kwenye siti zote umeweka,
Kwenye siti zote nimepiga mzigo wangu freshi juu na nini kama unavyoona.
au sio? Na huku ndani umebeba nini na nini?
Eh baba.
Kwa sababu juu natazama naona godoro, sukari huko.
Ndani kuna ngano kwa chini, kuna vidumu hivi vya sabuni za unga, kuna maboksi, yaani bidhaa mbalimbali vya dukani.
Au sio?
Eh.
Na kwa mfano hii safari moja ukienda kupeleka mzigo, una sio chini ya kiasi gani ambao unapata?
Kwa mfano nikienda hizi, kwa mfano umbali ule wa kilomita 60 hivi napata kama 80,000 hivi, ukitoa na mafuta nabakiwa kama 40,000 hivi.
Barabarani huko traffic na nini hawakusumbui?
Ah, wanasumbua sana, unajua tena wanabana hivyo hivyo, tunavumiliana nao, wakati mwingine unachengana nao, inabidi unakulazimu upite mbali zaidi nao.
Au sio? Sawa sawa. Na baada ya miaka mingapi utamiliki gari lako la mizigo?
Nategemea Mungu akinisaidia, ndio maana naona na Bible hapo mbele, namuomba Mungu sana, labda hata miaka 2 mbele nipata hata Kenta au Fuso.
Au sio?
Au nikipata company kwa wadau nini, inapendeza sana she.
Sasa bana, umetisha sana. Mimi nilikuona pia usiku. Na usiku pia unasafirisha mizigo?
Wakati mwingine kama njia ile ndefu sana ya kilomita 120 Kanyala huko, inabidi upimishie muda wa saa moja moja, njia ndefu, wa trafiki wengi, kwa hata namna ya kuwatoa inakuwa ngumu. Kwa hiyo inabidi ubalance muda ili kidogo ufike umepumua.
Au sio? Okay. Usalama wako ukoje? Kwa sababu tunaamini kwa mfano kama umeziba kule nyuma ina maana huna uwezo wa kutazama nyuma ni nini kinakuja, sio? Yaani usalama wako ukoje hapo ukikaa kwenye gari wakati unaendesha?
Usalama wangu asilimia kubwa inabidi kubana sana upande wangu kule kule na mdogo mdogo, kiasi kwamba huwezi ukayumba tena kuingia site nyingine.
I say?
Lakini hata hivyo zile site mila zinakuwa ziko huru huku na huku. Kwa nakuwa naona mbele na nyuma, ila katikati ndio panakuwa ndio unavyojua tena pako full.
I say. Pako full. I say. Sawa, lakini unazingatia kufunga mkanda usalama?
Sana nafunga mkanda, alafu unajua tena unakuwa peke yako, yani umakini unakuwepo sana.
Eti. Sawa sawa. Chombo lakini vipi? Yaani breki za kutosha lakini au chombo inaingia toka nyingi?
Breki za kutosha, kwa sababu unajua ulivyopiga mzigo hivi kama ovyo ovyo huwezi ukatoboa.
Au sio?
Kwa hiyo iko vizuri, imefungwa kila sehemu.
Sawa sawa.
Kwa maana hata asubuhi una cheki cheki kila upande nini, unahakikisha kila kitu kiko sawa, ndio unaanza safari sasa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na taa kila kitu ziko fresh, tairi nini kila kitu.
Sawa, kila kitu fresh.
Sasa ukitekenya mara moja tu.
Yani mara moja jamaa wangu.
Au sio? Bana brother, mimi nisikucheleweshe. Mimi nakushukuru sana na kutakia kila laheri na asante kwa kutupa ushirikiano, au sio?
Sawa sawa.
Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu ajalie bana, baada ya hiyo miaka miwili umiliki hiyo gari ya mizigo, au sio?
Amina, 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 amina.
Ili uondoke huku bana.
Amina, amina. Ni mategemeo yangu niende nifike hata kwenye sehemu hivi.
Sawa sawa. Na vipi leo tukikwambia urudi kwa kubeba abiria, unaweza kukubali?
Itategemea sasa, kwa sababu sasa hivi ukiangalia hata tunakoenda kwa abiria unakomea 28,000. Kwa hiyo ukiweka mafuta unaishiwa labda 2,000.
Kwa hiyo unapoenda inakuwa yani hailipi kwa jumla.
Hailipi. Kwa hiyo ni bora kubeba mizigo.
Kwa hiyo bora kubeba mzigo kidogo, ina balance, familia inaweza kusurvive.
Au sio? Sawa, una familia na watoto wangapi?
Na familia na watoto 9.
Watoto 9. Wote wanasoma.
Wote wanasoma, ndio maana unaona hivyo tena inabidi upige mzigo hasa.
Au sio?
Wote wako shule wale.
Bana.
Kwanza wale watano wanaendelea na shule, wale wengine wadogo wadogo chekechea, wengine kama unavyojua la kwanza la pili.
Au sio? Pia wewe mwananchi eh?
Mwananchi hasa hasa yani.
Usiniambie. Bana, lakini umesikia ile ya Mayele kwamba ameuzwa, imekuwaje?
Ndio hivyo tena, unajua tena mtu anapopanda lazima aje avune. Kwa hiyo alikuja Yanga amepanda vizuri, basi avune tu hivyo kama unavyojua.
Au sio? Sawa sawa.
Kwa sababu Yanga ni upepo la baridi zuri na wapuliza watu wanang'aa, na waliokuja watapuliza tena watang'ara kama zaidi ya Mayele.
Au sio? Lakini umesikia usajili?
Usajili nimesikia.
Umeuonaje?
Nimeona utafaa tu kwa sababu kama unavyojua upepo wetu siku hizi uko fresh, mambo yatakaa vizuri zaidi.
Kila laheri brother. Bana, shukrani sana bro.
Amina, amina. Haya, shukrani.